Umeanguka.
Karibu nikufe ukiwa Amerika.
Mimi ndio nimempea mshene.
Sasa ati marehemu alikufa kama amepasuka matako.
We Pritty Vishy.
Eh?
Eh,
Mimi ndio nimempea mshene, nimemwambia na umeongea na Pretty aliumia by the way.
Oi, pole.
Mko wawili mnasuguana tumbo.
Eh?
Eh!
Unatujoin lini?
Si ameunda mwili juzi.
Mnasuguana tumbo, sio?
Ili what happened? Unajua si hatungefaa kutukue na ball same year.
Unajua sasa eh.
Mimi hata nilikuwa acha nikwambie, ilikuwa kama nikitoka online, nilikuwa nimesema siwaambii. Kuna time nilikuwa nataka nikwambie.
Ukaogopa.
Nikamwambia nani Adasa akasema usiambie Risper saa hii jamani.
Risper na mdomo tena ropokwe eh?
Tutapea Risper. Risper na
Nitaingia hivi TikTok live alafu nianze kusema rafiki yangu
alafu rafiki yangu uko na mimba. Eh?
So ukikuja birthday ulikuwa na mimba?
Ah.
No, no. Lakini uko unakaa?
Si hapo ndio sasa ilikuwa inaanza anza jamani, nikakuja birthday yako na singekosa.
Eh.
But hata sikuwa na feel poa.
Eh, haki asante. Na hata ulikuwa Nakuru.
Sikuwa na feel poa hiyo time.
Ulikuwa na hizo ma sickness za.
Kaambia Adasa kama kuna kitu siwezi kosa ni birthday ya Risper.
Thank you so much.
Na sitaki tu ati nimpelekee gift, nataka tu niende the Risper celebrate because Risper is my favorite person.
No, thank you, thank you, thank you.
Nikakuja.
Thank you, thank you.
Sasa mimi naye
Eh.
Nairobi Gossip wamepost birthday yako.
Eh.
Kierere yangu. Risper this round pe yako Brayo katoto.
Na ndio hivyo. Kumbe hiyo time hata mimi nilikuwa na mimba na sijui.
Sita, sasa mimi nikakuja nikasema, Risper supe hata Brayo katoto jamani. Kapili. Hata juzi mtu ananitext ananiambia ulicomment mahali Risper ape Brayo mtoto. Mimi ulikuwa unajua Risper? Nikasema ai hapana.
Hatukuwa najua, mtu ajuangi.
Sikuwa najua, ni vile mimi nilikuwa na feel mtoto wa Risper amekuwa mkubwa. Risper aongeze wa pili.
Ndio hiyo imehappen.
Yes.
Tunashukuru.
Sababu jaribu figa.
Hapana, hiyo kitu itapanuka.
Beshte yako alianguka juzi, hope affect nyash.
Nani? Ah! By the way, aliibiwa, aliumia. Uliona huku na uso?
Na matako imeguzwa. Nauliza tu juu najua maybe unaogopa kunini kwa sababu ya huku.
Velma, mafuta ya Pritty Vishy ilimwagika.
Ukianguka ina affect by the way.
Kama hajapona vizuri.
Mtu alisema alichukua 2 years kuunda mwili. Mungu akafanya ikamwagika na
One day.
Kama amepona iko sawa, lakini kama hajapona itabondekako.
But usiwe ni rafiki yake utamcall.
Nimpigie sasa.
Mpigie.
Nchakwe nimpigie.
Mimi nakapendanga siku hizi kamekuwa stima.
Chakwe nikapigia.
Katoto ketu ka Western tunakapenda Pritty Vishy.
Nataka kukapeleka ta.
Sisi tu ni but tunakapenda. Muulize kama pum pum ilianguka ikapasuka kidogo. Saa hii marich and tuingie M-Pesa tu. Sasa unaendelea aje but recover kwake.
Tumnunulie kwa lunch. Ndio huyo. Vishi, mambo?
Poa sana.
Nimetoka tu Amerika kufika hivi nasikia tumeanguka.
Karibu nikufe ukiwa Amerika.
Mimi ndio nimempea mshene.
Sasa ati marehemu alikufa kama amepasuka matako.
We Pritty Vishy.
Eh?
Eh,
Mimi ndio nimempea mshene, nimemwambia na umeongea na Pretty aliumia by the way.
Oi, pole.
Mko wawili mnasuguana tumbo.
Eh? Unatujoin lini?
Si ameunda mwili juzi.
Mnasuguana tumbo, sio?
Wewe unatujoin lini Waingo?
Ameunda mwili juzi.
Hivi kama tu mtanipea kwa muda kidogo,
Uenjoy mwili, si ndio?
Sasa yeye atatusaidia kulea. Time yake sisi ndio tutamsaidia kulea.
Eh, sisi ndo tunalea. Eh.
acha nifungue daycare.
We kama mwovu kuumia sana.
Uko sawa?
Eh, sahii niko poa. Ni palm tu ndo inapona.
Palm ni nini?
Pole, pole sana. Palm ni hapa kwa mkono.
Oh.
Pole sana.
Asante.
Sasa tuko tu na swali moja aki.
Niuliza hapo.
Ukuulizeko. Nini?
Uliumia kwa nyashi?
Uliumia nyashi?
Mko na mchezo.
Usi nataka kujua kama matako yetu iko sawa.
Eh, tujue.
Iko sawa?
Matako ilipata nini kidogo lakini
Eh.
haikuumia yako sana.
Oh, pole sweet.
Pole pole. Mi
Eh?
naona tununue gari.
Gari tutanunua.
Uache
Ah, ndi mwaka naye ishi kama una gari.
Na unajua babe, si lazima tukuwe na hiyo pesa yote, tutakutafutia hata dealership. Unaenda unaekesha kitu. We maskini. Unajua kama ilikuwa mbichi, unajua inaweza deform. Huh?
Inaweza tokana tena.
Si unajua ni mafuta alitoa huku kwa tumbo akajaza huku kwa matako, si ndio?
Ngoja kwanza, hata before endelee nikuulize swali.
Inashikilia.
Niliona, unajua sasa nachunguza vitu mingi online because I'm new in this journey. Watu wengi niliona wanasema wasanii mbona mnapenda CS?
Si mimi.
Wasanii wengi. Hata nimerealize wasanii 99% wanaenda wanapush na CS. Comments zilikuwa zinasema, oh, wasanii wanataka huko chini baki hivi.